Baba Askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dr. Abednego Keshomshahara amefanya ziara maalum katika Taasisi ya Sayansi ya Afya Ndolage iliyopo katika kata ya Kamachumu wilayani Muleba. Katika ziara hiyo, pamoja na mambo mengine, amezindua rasmi majengo ya idara ya mionzi, akaweka jiwe la msingi katika ofisi za chuo hicho na kuongoza ibada ya shukurani kwa ajili ya maisha ya aliyekuwa mkuu wa kwanza Mwafrika wa chuo hicho, marehemu Bi Georgina Katabaro. Katika tukio hilo lililohudhuriwa na viongozi wa diocese, management ya chuo, watumishi na wanafunzi, Baba Askofu alisisitiza umuhimu wa uwekezaji katika miundombinu ya elimu ya afya, akieleza kuwa uzinduzi wa majengo ya idara ya mionzi ni hatua kubwa katika kuinua ubora wa mafunzo kwa vitendo na kuongeza wigo wa huduma kwa jamii. Alisema kuwa kuanzishwa kwa kozi ngazi ya stashahada ya radiolojia kutaiwezesha taasisi kuzalisha wataalamu wenye weledi watakaosaidia kuboresha huduma za uchunguzi wa magonjwa katika vituo vya afya na hospitali mbalimbali nchini. Aidha, amepongeza uongozi wa taasisi hiyo kwa maono yao ya maendeleo na juhudi za kuendelea kuboresha miundombinu licha ya changamoto zilizopo. Akihubiri katika ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya marehemu Bi Georgina Katabaro, Baba Askofu alisema kuwa marehemu anakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya taasisi hiyo, hususan katika kuimarisha miundombinu na kuweka misingi imara ya kitaaluma. Alieleza kuwa kwa kipindi cha miaka 15 katika awamu ya 8 ya uongozi, aliongoza taasisi kwa uadilifu, moyo wa kujitolea na maono mbalimbali yaliyosaidia kukuza hadhi ya taasisi hiyo.
Tushirikiane kufanya ibada ya kukumbuka Ma Georgina Katabaro aliyekuwa mtumishi hapa ndani ya utaratibu wetu wa dayosisi na kanisa kama tulivyotangaziwa na kasisi wa chuo wa shule hii. Lakini vile vile kwamba tuunganishe na kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ofisi na kuunganisha vile vile na uzinduzi wa majengo ya kituo hiki. Kwa hiyo napenda tangu mwanzo kushukuru uongozi na taasisi nzima kwa kuwa na mawazo ya kuendeleza taasisi hii kwa miundombinu, na ndiyo maana mnazidi kushamiri katika ramani ya taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 13 mstari wa 17 kuna maneno mazito ya kiimani ambayo yametufanya tuwe hapa. Nayo yanasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliokuwa wakiwafundisha neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao. Leo kwa msingi wa kibiblia tunamkumbuka Mama Katabaro, Ma Georgina Katabaro. Na ndiyo maana na wapendwa wanafamilia yake wako hapa pamoja nasi kuyakumbuka hayo mema ya kibiblia kama tunavyoelekezwa, ili tuyaige, ili tuyaendeleze, ili tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumkumbuka, nilipofuatilia nikagundua kwamba 2008, mwaka 2008 alinunua ardhi sio yake, ardhi ya kituo hiki, akahusika katika kujenga bweni la wavulana ambalo limepewa jina la Katabaro A na B. Katika kufuatilia, maana nikasema hivi wanamkumbuka kwa lipi? Maana inabidi liwepo jambo la kukumbuka kwalo. Haya, ujenzi wa nyumba ya mkuu wa taasisi 1997 na 98 alihusika kuijenga. Akawajengea wengine. Makofi jamani. Unaona?
Katika risala ya wanafunzi iliyosomwa na rais wa serikali ya wanafunzi wa taasisi hiyo, Bwana Wildon Dominic, alieleza kuwa taasisi hiyo imepata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali, ikiwemo kuongezeka kwa ufaulu kutokana na uwepo wa wakufunzi wa kutosha na wenye weledi wa hali ya juu katika kufundisha taaluma za afya.
Ufaulu mzuri kwa wanachuo wa kada zote kwa muda mrefu kwa wastani wa 96%. Hii ni kutokana na uwepo wa wakufunzi wenye weledi na wanaojituma usiku na mchana katika kufundisha ili kutimiza malengo yetu kitaaluma. Kuimarisha nidhamu na maadili ya kitaaluma miongoni mwa wanachuo, uboreshwaji wa miundombinu mbalimbali Katika taasisi, mfano marekebisho ya sakafu za mabweni, kuongeza viti na meza katika bwalo la chakula na ongezeko la viti kwa kutumia wakati wa mafunzo, ujenzi wa madarasa mapya matatu, kuboreshwa kwa chakula cha wanachuo, kufungwa kwa huduma ya mtandao wa intaneti kwa ajili ya kurahisisha ufundishaji kwa wanachuo, kuboreshwa kwa maeneo ya kufanyia mazoezi kwa vitendo, yani maabara ya ujuzi na maabara ya famasia, kuwepo kwa maabara mpya ya radiolojia yenye vifaa vya kisasa kwa ajili ya mafunzo inayotarajia kuanza hivi karibuni, kuboresha mazingira ya taasisi ili kuwa rafiki kwa wanachuo pamoja na wakufunzi, wanachuo kushiriki katika michezo na kupewa zawadi kwa washindi. Dr. Eliud Kapu.
Kwa upande wake, mkuu wa taasisi hiyo Dr. Eliud Bulaya akisoma taarifa ya chuo hicho alisema kuwa taasisi imeendelea kusimamia taaluma kwa kufuata miongozo ya serikali na imeaminiwa kutoa elimu ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Alibainisha kuwa taasisi hiyo imefanikisha kupanua wigo wa kozi zake na sasa ipo katika hatua nzuri za kuanzisha kozi mpya ngazi ya stashahada ya radiolojia, huku ikiendelea kutoa kozi za uuguzi na ukunga, utabibu, famasia na ustawi wa jamii.
Katika mwaka huu wa masomo 2026-2027 tunatarajia kuanzisha kozi ya wataalamu wa mionzi, Diploma in Diagnostic Radiography. Kozi hii ina kipaumbele cha serikali kwani wanafunzi wake watapata fursa ya mikopo kutoka bodi ya mikopo. Hadi sasa yafuatayo yameshafanyika kwa ajili ya uanzishwaji wa kozi hii. Moja, ujenzi wa maabara ya diagnostic radiography kama utakavyoona, usimikaji wa vifaa vya kisasa kwa ajili ya uanzishaji wa kozi hii, ujenzi wa darasa kwa ajili ya programu hii tayari umekamilika na ni miongoni mwa majengo yatakayozinduliwa hivi leo. Ujazwaji wa fomu za maombi Departmental Recognition kwa ajili ya kozi hii umeshafanyika na kuwasilishwa kwenye mamlaka husika. Malipo kwa ajili ya kuomba kozi hii tayari yameshalipwa na ukaguzi wa baraza tayari umeshafanyika na matumaini yapo.
Kwa upande wake, katibu wa idara ya huduma za jamii wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Bwana Nicolaus Tinka Mwesigile alieleza kuwa dayosisi itaendelea kushirikiana na taasisi hiyo kuhakikisha inazalisha wahitimu bora watakaohudumia jamii kwa weledi na maadili mema.
Ofisi yetu tutatekeleza, tutazidi kuyafanyia kazi. Kabla ya mwisho kabisa, niseme labda machache juu ya mwelekeo. Kwa kweli ninapowapongeza mkuu wa taasisi pamoja na walimu kwa kazi nzuri wanayoifanya, lakini wana mambo mengi ambayo yako mbele, hata mengine hawakuweza kuyataja hapo. Sasa hivi wako kwenye utafiti wa kozi hiyo ya lishe, lakini bado tuko katika kufanya tafiti pia kozi ya clinical sociology, ambayo sasa tunaona kuna ongezeko la watu wenye changamoto ya akili. Kwa hiyo tunafanya utafiti na yenyewe tunategemea baada ya kuonyesha ya clinical nutrition basi tutakuwa na kozi hiyo. Lakini ndoto zetu katika chuo hiki na katika kitengo, tunataka baadaye tuanze kutoa bachelor hapa.
Taasisi ya Sayansi ya Afya Ndolage inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, na inapatikana katika kata ya Kamachumu wilayani Muleba mkoani Kagera. Mwandaji na msimuliaji wako mimi ni Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi.